Leo Septemba 20, 2018, kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia kwa dhamana askari mgambo Goodluck Tarimo na mtendaji wa kata ya Bunju Ibrahim Mabewa wanaokabiliwa na kesi ya kumjeruhi kwa kutumia rungu Robinson Oloth. Hata hivyo, mshtakiwa wa kwanza Kelvin Sawala kuachiwa kwa dhamana kwa sababu ya kushindwa kutimiza masharti. Wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Hamisi Ali kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa lakini upelelezi haujakamilika. Hata hivyo, baada ya wakili Katuga kuyaeleza hayo, wakili wa utetezi Nasoro Mbirikira aliiomba mahakama iwapatie dhamana washtakiwa hao kwa sababu shtaka linalowakabili linadhaminika. Akitoa masharti ya dhamana, hakimu Ali amesema kila mshtakiwa anatakiwa kuwa na mdhamini mmoja anayetambulika kisheria na atakayesaini bondi ya shilingi 500,000. Wawili waliweza kukamilisha masharti ya dhamana huku mshtakiwa Sawala akishindwa kutimiza masharti, ambapo amerudishwa rumande na kesi hiyo kuahirishwa hadi Oktoba 4 mwaka huu. Katikati ya mashtaka, washtakiwa hao wanadaiwa kumjeruhi kwa rungu Oloth, ambapo walitenda kosa hilo Agosti 30 mwaka huu maeneo ya Bunju Kinondoni jijini Dar es Salaam.